Ni hizo dawa tu. Ni sawa tu, hakuna shida. We mpe tu hizo, zisipoa kutakujia antibiotics zingine.
Kinaogopa hospitali. I hope si kitu inahitaji kudungwa sindano.
Sawa? Okay, thank you very much. Bye. Habari zenu?
Nzuri sana.
Nitawasaidiaje?
Kwa majina naitwa Johona na huyu ni rafiki yangu Njambi. Jana bahati mbaya aliweza kushikwa na wakora, na sababu ya kushtuka, tumbo yake inashtuka, inatapika kila kitu.
Pole sana Njambi. Unasikiaje?
Ni kutapika tu na kushoka.
Hizo ni joints zimeshtuka. Aki, I hope Awiti ataozea huko. Anataka kuniharibia mrembo wangu kwa nini? Ni kama akizaliwa aliambiwa atanipata kama nimemuongojea tuoane. Wacha nikwambie kitu kifanyikia Njambi. Nitasue mtu kila kitu mpaka nguo za ndani.
Okay, na kuna uchungu yote? Hawa wakora walikuumiza?
Hapana, walinipiga tu viboko lakini sikuumia.
Okay, itabidi tumeingia pale nikufanyia test kidogo ndio tujue shida iko wapi, sawa? Njuguna, utaenda?
Ai, hapana. Endeni tu.
Sawa.
By the way, image ni kitu muhimu sana. Siwezi tembea mitaani kama nimeparara. Na vile niko juu ya sinema. Hata wewe ukiibiwa na mtu hivi hivi unaweza furahi kweli? Lakini ukiibiwa na mtu ako smart, anakutia moral, ufanye bidii, upate pesa nyingi ndio arudi aibe tena. Madam, hii ni kisu nimebeba. Ukijaribu ujinga, ndakuonyesha matumbo si ya ng'ombe peke yake.
Sawa, please usiniumize.
Kwenda kwa ile kona. Tembea na Yesu.
Madam, haki ukinifukuza nitaenda wapi?
Ukitoka hapo ulikuwa unaenda wapi?
Haki sijui shetani mgani aliniingilia.
Wewe na huyo shetani wako mkanyage nje.
Madam, usinifanyie hivyo tafadhali.
Wewe nakulipa 6,000 kila mwezi na unanifanyia madharau. Nimepata msichana mwingine wa 4,000. Ako njiani anakam.
Ai madam, usifanyie hivyo kiumbe cha Mungu. Watu ni kusikilizana.
Kwani anakuja ni kiumbe cha ng'ombe? Nimfanye nini na nishamwambia kuje?
Mwambie umepata 3,500, niko tu tayari kukatwa mshahara.
Ati nini?
Nitachukua 3,500. Usiniachilie tafadhali.
Na kulipa 3,000, hiyo 500 sahau. Makosa next na kusafirisha mbio sana. Unasikia?
Nimesikia madam, sitarudia tena.
Hebu nitokee hapa kabla ni change mind.
Kajabi, utapona? Umedunga sindano huko ndani?
Wameniduga kwa hii kidole.
Niliogopa kuingia huko.
Unaogopa sindano?
Ai, hapana. Unajua wanasemaga ladies first.
Well, nimerun test zote na hakuna kitu mbaya na wewe. So usipanic.
Asante daktari.
Hizo bruises ziko kwa mgongo zitapotea tu with time. Halafu hapa kuna results zingine. Congratulations.
Wa? Yaani wewe ni chupivu mpaka unapita test zote za hospitali?
Sawa. Nimekusamea 50%. Hiyo ingine ni polepole tu.
Haina shida, mimi nitakutwanganga na tamu tamu mpaka siku utashika ugonjwa ya diabetes.
Hivyo ndo unafanyanga wasichana wengine huko nje?
Wasichana wakani, wewe ndio rose flower wangu, hao wengine ni mboga ya kienyeji.
Uko sure ama unanipandisia tu?
Ni ukweli, wewe ni wangu, mimi siwezi kudanganya.
Haki aka mtu kana kwanga kameniweza. Sijui ndumba amenishikia ni ya wapi. Sawa, nimekusamea 70%. Hiyo 30% imebaki ni bidii yako.
Haina shida, sasa unipatie haki ya hiyo 70% tuishereke. Na si 70% inakuanga F6.
Haya. Hata wewe ni wa system ya form 6.
Vile vile leta tu shida bure, ningeenda mpaka 8. Sasa hiyo haki itakuwaje?
Sawa.
Nitakuletea miwa, si ndio?
Mimi anaweza kula nayo ugali.
Ama soda.
Tipiksi. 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 Tipiksi.
Wacha nikuambie, kuzo hizi kazi unanifanyisha zitakuja kufanya nifutwe job.
Siwezi kubali ufutwe. Afadhali nijipeane.
Yaani kuzo umeamua huwezi change kabisa.
Mimi ni yule yule.
Na ule best yangu ulimpeleka
Ai, si nimemwacha kichakani akilala.
ati akilala.
Alibleki tukiwa na yeye. Nikamwacha ndani ya gari nikaishia.
Wewe uko sure si juu ya ulimnyorosha?
Hapana, haikuwa ngumi.
Eh.
Ilikuwa chuma tu.